Sasa nimekumiss.
Poa. Nimekumiss pia mimi, umepotelea wapi?
Mimi. Mimi unajua siku hizi tangu nipate kazi kwa serikali. Mashughuli meetings hapa na pale, hapa na pale. Tunaelewa tu kazi zetu hizi.
Hai, hata kama nakupigianga simu huchukuangi.
Unajua sometime mama watoto huwa anakuwa na simu. Sasa wewe usizoee kunipigia simu, kunipigia hiyo simu.
Ai,
Usizoee kunipigia simu usiku.
ni sawa tu basi,
Otherwise.
mi niko poa. Nilikuwa tu nimepita niko na kitu ya kukuambia.
Sema tu usikuwe na shida. Sema tu feel free. Just tell me.
Sasa unajua, sasa nakwambia ile siku
Siku gani eh?
ni kama niko na boli yako.
Kuna poli yangu?
Sasa kwani unaenda?
Wewe ongea, kuwa serious.
Na si ni yako.
Yangu.
Eh,
Umeanza kuongea mbaya sana. Mimba yangu.
si mi sijawahi lala na mtu mwingine.
Alafu
Si boli ni yako.
nyinyi wasichana mnakuanga na wavulana wengi. Sasa mfano mnaangalia penye pesa iko ndio mnasema ati hapo huyo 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 tu.
Sasa unasema,
Sasa saa hii unasema ni mimi. Na maybe kijana mwenye amekupatia mimba ni kijana kingine kwa village. Kenye umeona sasa hata akana mbele wala nyuma, sasa umeniletea mimi.
si unasema vijana wengi na ni yako.
Miezi ngapi?
Miezi 4.
Miezi 4. Ukae tu na mimba tu miezi 4 kama hujaniambia mimi na ni yangu. Hiyo si yangu. Mimi nimekataa. Enda tafuta mtu mwenye alikupatia.
Ni yako.
Unataka kuniharibia sifa sasa. Basi kama ni yangu, I'm only giving you one option. Utoe mimba.
Ni yako na sitatoa na mtoto ni wako.
Utoe.
Sitatoa.
Mimi nakuachia na hii, utoe mimba.
Na mimi sitoi.
Sawa, acha tuone basi. Tuone mimi na wewe nani atakuwa mwerevu. Utoe.
Sitoi.
Mbona utoi?
Juu mimba ni yako.
Sasa wewe unajua mimi niko na familia. Ukileta hiyo itakaje kwa nyumba kwangu sasa? Unataka kuwa bibi wa pili? Mimi sitaki, mimi hiyo sitaki. Sawa. Mimi nimekuacha na iwe plan, pesa nakutumia. Na kutumia leo. Simu iko wapi? Naenda kukutumia kwa bank. Naenda kutumia 10,000. Hakikisha umetoa. Na usiahidi tena kunisumbua. Hata namba yangu ufute, nikutumia pesa ufute namba yangu.